Sasa leo hii tuko tunaangazia wapi? Bado tunatazama uchaguzi serikali za mitaa. ACT Wazalendo kwa upande wao maandalizi yao yamekaa vipi hasa kuelekea katika hizo chaguzi. Lakini mbali na hivyo tuko na ndugu wenyewe huwa wanatumia ndugu, sio mheshimiwa wala madam sijui nini, wanatumia neno ndugu. Dorothy Semu, karibu sana, ambaye ni katibu mkuu ACT Wazalendo.
Asante sana, nashukuru.
Ndugu, karibu sana, maana tutumie hili.
Asante, nashukuru.
Lakini neno ndugu nimekuwa miongoni mwa mtu ambaye nakumbuka tulivyokuwa na ndugu Shaibu Ado, sawa eh? Lakini pia alipokuwepo pia Wangome ACT mwenyekiti wao naye hivyo hivyo.
Ndiyo.
Neno ndugu hili neno ndugu sio kwamba mnaweka tu mazingira ya kurejesha karibu na wananchi huko na kujitafutia tafutia tu ulaji ule, wanasema hivyo. So tunajua vyeo ambavyo mko navyo ni uheshimiwa.
Hapana, sisi chama chetu ni kina itikadi ya ujamaa na itikadi ya ujamaa inalenga kuondoa matabaka kwenye jamii.
Okay. Okay.
Tunasema classes society. Kwa hiyo sisi tunaamini kwenye utu na usawa, kwa hiyo wote tuko sawa, kwa hiyo ndio maana tunaitana ndugu.
Okay. Ndugu. Kwa hiyo muda mwingine tukiweka mheshimiwa na ndugu tunaweka utabaka hapo.
Mtabaka tayari umesha onyesha kwamba hawa watu wako kwenye level tofauti. Tunataka wote tuwe level moja.
Tunafanana Anko Chele.
Yaani labda tuseme kwamba kwa hiyo ukiitwa mheshimiwa huyu mwingine sio mheshimiwa, kwamba labda inakuwa huyu anajiona kwamba yeye yuko chini ya mwenzie au.
Tayari umeshatengeneza kwamba huyu yuko juu mwingine yuko chini, lakini tunasema sisi tunaamini kwenye utu na binadamu wote ni sawa, na tunataka kuyaondoa matabaka.
Okay. Okay.
Ndio lengo kabisa la itikadi ya ujamaa, inaamini kwenye jamii ambayo haina matabaka.
Okay.
Kwa hiyo sisi wote ni ndugu, hamna heshimiwa, hamna aliyo chini, hamna aliyo juu, wote ni ndugu.
Sawa. Sawa, leo nitafutie ile nyimbo ya si wote ni ndugu, sawa eh? Tuondoka nayo ile baadaye kabisa. Na msikilizaji weza kumsikia hapo ni katibu mkuu ACT Wazalendo, chama cha ACT Wazalendo, tukizungumza maandalizi serikali za mitaa huko. Na amechelewa hivi, kwa hiyo tutakwenda mchaka mchaka. Msikilizaji, hebu tuanze kutazama ninyi mtashiriki na vipi maandalizi yenu yako kwa namna gani? Hatupigi kampeni, hatuko huko, lakini mtashiriki ama iko vipi upande wenu pia na maandalizi kiujumla?
Tunashiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kwa ukamilifu kabisa. Tunaendelea kujiandaa kila mahali, viongozi, wanachama wanajiandaa na wamehamasishwa kuchukua fomu na kushiriki kwa ukamilifu kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, kwa sababu tunaamini chama chetu kimezidi kuenea, kimepata watu wengi na tunaamini tutapata kura nyingi na tutakuwa na viongozi wengi katika uchaguzi wa serikali za mitaa.
Okay, mmesimama katika kundi gani hasa ninyi? Vijana, wazee, wamama, lakini mbali na hivyo pia mnaamini katika nini? Yaani huko kushiriki wanachama pekee ama hata wananchi kiujumla?
Sisi tuko kote, tuna kundi kubwa la vijana, wanawake wanaotuamini na wazee pia, na tunaamini kwamba watu wanaenda kutuchagua kutokana na jinsi ambavyo tumejionyesha kuwa chama ambacho kinaenda kutoa masuluhisho kwa changamoto ambazo tunazo kila siku na kuleta masuluhisho bora na mbadala kwenye jamii yetu.
Okay. Okay.
Kwa hiyo tunaingia kama chama ambacho pamoja na uchanga wetu sasa hivi tunazidi kukua kwa kasi na falsafa yetu inaaminika na watu wetu wameonyesha kuwa bora na kuonyesha utofauti kwenye kuleta na kuchangia maendeleo ya nchi yetu.
Okay, sawa. Na bwana sijamaliza kwa mengi. Sawa, tuanze na Ruba afu aje Anko Chele pale eh?
Na ACT Wazalendo ni chama ambacho kimepokea wageni wengi sana kutokea kwenye vyama vingine tofauti, ndio? Wale wageni ambapo wakifika kwenye chama wanapewa nafasi gani ya kugombea uongozi au nafasi fulani kwenye chama?
Katiba ya chama chetu inasema kwamba mtu yoyote anapojiunga na chama anapewa siku 7. Baada ya siku 7 ana ruhusa ya kujiunga na kugombea uongozi wowote katika chama. Kwa hiyo hatuiti tena wageni, wameshafika na ameshachukua kadi ya ACT na ameshasema kwamba ataabide, atafuata yale ambayo ACT inaamini. Kwa hiyo tayari ni mwanachama na tunampika baada ya hizo siku 7 aingie na awe sehemu ya mabadiliko na achangie kwenye ujenzi wa chama.
Kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa ambao utafanyika mwaka huu nadhani na nyinyi mwezi wa 11 nyinyi na pia mmejipanga.
Mwezi wa 11 pale.
Nyinyi mmejipanga mkoa gani sana kujikita kwamba huu mkoa huu bwana huu sisi tumeamua kuufanyia kweli kwenye hii uchaguzi wa serikali za mitaa?
Sisi sasa hivi tuko kote nchi nzima ya Tanzania na kila mahali tutashiriki.
Okay.
Na tunahamasisha zaidi wanachama wetu, viongozi wetu waendelee kujitokeza na kuchukua fomu kugombea.
Okay.
Ndio.
Sawa.
Okay, sawa sawa sawa. Twende hapo kocha.
Unajua ametoa jibu moja hapa likanifanya mbona akilini humu kama bado vijaingia vizuri, kwamba siku 7 utaweza kungundua. Kasema ndiyo nitaunga mkono sera zenu na kila kitu.
Siku 7.
Siku 7 zinatosha nyinyi kundadavua mkasema huyo mmeridhishwa awe kiongozi kweli?
Mshiriki wetu.
Ndio, zinatosha kwa sababu kiongozi, mtu anapokuja kwenye siasa anakuwa tayari kuabide na anasoma zile instruments za chama, na pia tuna program ya kuwaelewesha na kuwafundisha wanachama wetu itikadi ya ACT. Kwa hiyo tunaamini anaelewa, na kama tukiona hajaiva sawa, kura zitaenda kuamua kama huyu ni amefaa au hajafaa.
Okay. Sawa.
Ndio.
Kuna Ndio.
Swala moja, tunatembea mtaani huko tunaona mpaka wanachama wa vyama vya siasa hivi changamoto, watu hawana elimu ya siasa. Hata leo hii tulikuwa tunaongoza kwenye nini ile kubwa kuliko unione pale watu wengine hawajui hata majukumu ya wenye viti, anaenda kuchagua mtu ambaye hajui anaenda kufanya kazi gani.
Kwenye kubwa kuliko.
Nyinyi wanachama wenu mnawaelimisha vipi kuhakikisha wanapata elimu ya siasa? Sio kampeni, elimu ya siasa, sio umwambie fulani nzuri ajue.
Ni kweli kabisa kuna hiyo changamoto ya wananchi wengi kutotambua haki zao kisiasa na manufaa ya kuwa sehemu ya michakato ya kisiasa na wajibu wa watu wanaochagua na kuwaweka madarakani. Sisi chama cha ACT Wazalendo, sehemu moja ya mwanachama kwanza anatakiwa awe mstari wa mbele kwenye kujisomea na kujielimisha kuhusu haki zake za kisiasa na jinsi ambavyo anaweza kuwa sehemu ya ushiriki active, sehemu ya ushiriki chanya ya kuchangia kwenye siasa za nchi. Lakini pia tunajitahidi kuwafundisha wanachama wetu kuelewa haki zao, kuelewa sehemu ambazo wanaweza kusimama, kugombea na kuchangia kuleta mabadiliko katika nyanja za siasa za nchi.
Okay, kuna nyingine?
Kuna jingine hapo nilikuwa nataka kufahamu katika kuwasimamisha hao vijana ama wagombea, huwa mnaangalia wale ambao tayari wameshawahi kugombea ama wapya ndio wanajaribu kugombea?
Sawa, ndio.
Tunaangalia vyote, lakini sisi kumbuka kwamba ni chama kichanga, na pili ni chama ambacho kinaamini kwenye uwezo wa watu, kinaamini kwenye kuendeleza watu, na tatu kinaamini kwenye kuwapa nafasi watu wote wanaoamua kushiriki kwenye siasa. Kwa hiyo vyote vinaangaliwa na tunachagua yule ambaye tunaona ni bora zaidi na anapewa fursa ya kugombea kwenye kampeni na kufanya kushiriki kwenye chaguzi za kisiasa.
Chaguzi. Haya, msikilizaji, ndio majibu ambayo yameweza kutolewa na katibu mkuu wa chama cha ACT Wazalendo, ndugu Dorothy Semu ambaye tuko naye mubashara kabisa hapa kupitia Morning Kiss ya Kiss FM. Sawa, sasa wakati unaanza hapa kuzungumza, nilisikia unasema kwamba ni chama ambacho mko vizuri, mnafanya mambo yenu vyema na vitu kama hivyo. Lakini nilikuwa najiuliza swala moja hivi, kwamba ninyi kila siku ni ninyi yani. Yaani kama sio kusikia bwana ACT Wazalendo Ado Shaibu kakamatwa, basi utasikia ACT Wazalendo mara hivi. Mara ukitoka hapo bwana ACT Wazalendo mahakamani. Oh, sijui yani hivyo. Kwa nini ninyi kila siku? Mbona vyama vingine vimetulia tu?
Swala sio kutulia kutokutulia, swala ni inaakisi mazingira tuliokuwa nayo sasa, kwamba sasa kufanya siasa imekuwa ni mkiki mkiki, lakini sisi ni chama ambacho tunaamini kwenye kusimamia katiba nchi yetu ambayo imeruhusu uwepo wa vyama vingi vya siasa, lakini pia vyama vya siasa vimepewa ruhusa ya kufanya mikutano, kufanya chaguzi za ndani na kushiriki kwenye hali mchakato mzima wa masuala ya kisiasa katika jamii. Kwa hiyo tunafanya vile ambavyo tunaruhusiwa, na kama unavyofahamu mazingira ndio ni magumu kidogo, lakini chama chetu kiko mstari wa mbele kutumia hizo fursa zilizopo.
Okay. Sasa unafikiri hapo mnaweza kutumia fursa zilizopo, nafikiri mnaweza mkajenga imani kwa wale ambao pengine mnaenda mnaenda nao katika chaguzi.
Ndio.
Imani mnaijenga vipi wakati kama hivyo kila siku umesikia mara hivi mara kupelekana mahakamani? Mbona kama hata wanachama wenyewe mnawavuruga hivi?
Ni sawa Abdu, mahakama ziko pale ili zitumike, na unapoenda mahakamani unakuwa na hoja, na chama chetu sisi ni chama kinachosimamia kwenye hoja.
Okay.
Kwa hiyo tunapojiona tuna hoja, tunaenda mbele na kusema sisi tunachokiona ambacho ni sahihi, na tunatakiwa sasa tuache mahakama ituamulie kama tulikuwa sehemu sawa au sio sawa.
Okay.
Lakini pia wanachama wanatuona kwamba sisi tunalenga kwenye kutenda mema kwa nchi, tunalenga kwenye kuchangia kama chama ambacho kiko mbele kabisa, kusimamia ile misingi iliyoasisi nchi yetu na pia kusimamia katiba ya nchi na haki za vyama vya siasa.
Okay, sawa.
Ya, wakati unaongea hapa nikirejea nyuma ulikuwa unasema ACT Wazalendo ni chama kichanga, si ndio eh?
Sasa kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa, labda nyinyi watu mnawaaminisha vipi? Unajua mtu wewe sabaga wewe mwenyewe ukishasema mchanga nadhani unaelewa kwamba imani ile mtu yani mnawaaminisha vipi kama nyinyi kweli mna nia ya kuja kukamata hizo nafasi za serikali za mitaa na ngazi zingine ambazo mtakuja kuzigombea kwa upya wenu na kwa uchanga wenu, mnawaaminisha vipi wananchi?
Tunaonekana kwa matunda yetu pamoja na uchanga wetu. Mnajua tuna mbunge mmoja tu kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini amekuwa akilitingisha zile bunge kwa hoja zake. Tunaongoza pia manispaa ya Kigoma Ujiji, ambayo tunaona maendeleo yaliyofanywa na manispaa hiyo na madiwani wetu. Pote alipo mwana ACT amekuwa mchango chanya kwenye kuleta mabadiliko na kujenga nchi. Kwa hiyo kwanza tunawapa ile mifano ya sehemu ambazo tumekuwepo na tumeleta mabadiliko na tumekuwa tukisimamia sisi kwenye maswala. Kwa hiyo watu watatuamini kwa sababu wanajua na wameona matunda yetu sisi kama ACT kwamba pamoja na kuwa chama chenye miaka 5 tu tumeweza kupenya kwenye anga za siasa na kuchangia kwenye kuleta mabadiliko na kuleta maendeleo kwenye nchi yetu.
Sawa, naona muda sio rafiki sana, wanakimbia kweli kweli, lakini una jambo jingine sawa eh?
Nilikuwa nataka kugusa tena hapo hapo kwenye miaka 5 ambayo nyinyi mpo ACT Wazalendo, lakini mwaka huu ndo tunaona kama kwamba watu kama upepo fulani hivi umekuja kwa ACT Wazalendo.
Sema tu wanasafiria nyota pia.
Unaona?
Acha kusafiria nyota
Yaani kwamba
Yani kwamba namaanisha nini?
sasa.
Si wamekuja baadhi ya walioama wale kama Maalim Seif.
kipindi ya waliwama, mshanielewa Ndio najiuliza ni kwamba unakuta ghafla tu kwamba ACT Wazalendo imekuwa ina kiki, watu wanaijua, wanaanza kuisikia kwa kipindi hiki. Inakuwa hii 2019 tu au muendelezo na siku zingine zote itakuwa hivi, na kwa nini itakuwa hivi?
Sio ghafla hiyo, hayo ni matokeo ya chama kujengwa kwenye misingi na chama kuonekana kwamba kinasimamia masuala na kinaleta mabadiliko chanya. Kwa hiyo hata waliokuja walichagua wakaona hapa ndio tutaweza kustawi vizuri na kushiriki kwenye kujenga. Kwa hiyo sio kiki, ni kwamba tutaendelea tu kuwa juu na tutaendelea kuvutia wanachama kutokana na sera zetu na mambo ambayo tunataka kuleta mabadiliko kwenye jamii.
Okay.